Na mashambulizi ya anga ya Israel katika maeneo kadhaa ya ukanda wa Gaza yamewaua Wapalestina 20 leo Jumatatu. Miongoni mwa waliouawa ni watoto wawili wakiwa kwenye kambi inayotumika kuwahifadhi watu wasiokuwa na makazi. Mengi zaidi kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati na Angela Mdungu.
Maafisa wa huduma za afya wa Gaza wamesema watu wanne, wawili kati yao wakiwa ni watoto wenye umri kati ya miaka 7 na 9, wameuawa kwenye kambi yenye mahema ya kuhifadhi watu wasio na makazi katika eneo la Al-Mawasi lililotengwa kuwa eneo la kupitisha misaada ya kiutu. Watu wengine wawili wameuawa katika makazi ya muda kwenye mji wa Rafah. Taarifa ya maafisa wa afya imeongeza kuwa mtu mwingine ameuawa kutokana na moto uliosababishwa na shambulio la droni katika mji huo. Huko Beit Lahia, kaskazini mwa Gaza, shambulio la kombora lililoilenga nyumba moja limesababisha vifo vya watu wawili na wengine kadhaa wamejeruhiwa. Likiyazungumzia mashambulizi hayo, jeshi la Israel limesema liliwalenga wanamgambo wa Hamas linaopambana nao tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita. Katika shambulio jingine la anga lililotua kwenye nyumba katikati mwa mji wa Gaza, watu 7 wameuawa na wengine 10 wamepata majeraha. Shambulio jingine la Jumatatu lililoripotiwa katika kambi ya Nuseirat limewaua watu 4. Wizara ya Afya ya Gaza chini ya kundi la Hamas imesema kuwa kwa ujumla Wapalestina 76 wameuawa kwa mashambulizi ya Israel katika saa 24 zilizopita. Nalo jeshi la Israel limesema makombora 30 yamerushwa mapema leo ndani ya Israel kutoka Lebanon. Jeshi hilo limebainisha kwamba baadhi ya makombora hayo yamezuiwa na mifumo ya ulinzi. Mashambulizi hayo yalielekezwa katika maeneo ya Galilaya ya juu na Galilaya Magharibi. Kwingineko, shirika la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina la Umoja wa Mataifa UNRWA limesema hakuna mbadala wake katika kuwahudumia wakimbizi wa ukanda wa Gaza. Akiwa mjini Geneva, mkuu wa shirika hilo Philippe Lazzarini ameeleza kuwa
There is absolutely
Hakuna shirika jingine la Umoja wa Mataifa litakalotoa huduma za umma, elimu ya msingi na sekondari kama UNRWA. Hii inamaanisha kukitoa kafara kizazi chote. Itamaanisha pia kuwa tutazidi kupanda mbegu za itikadi kali, chuki na uhasama katika siku za usoni. Kwa hiyo matokeo yatakuwa ya kutisha.
would definitely be catastrophic.
Israel imelipiga marufuku shirika hilo kuendesha shughuli zake katika ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, chanzo cha kidiplomasia cha Uturuki kimekanusha ripoti kuwa kundi la wanamgambo wa Hamas limehamia nchini humo. Chanzo hicho kimeongeza kwamba taarifa hizo haziakisi ukweli na kwamba wanachama wa kundi hilo waliitembelea nchi hiyo mara kadhaa.
Naamini bado hujabadili kituo, msikilizaji. Ni Dunia Yetu Leo Jioni kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Tunasikika kupitia redio mbalimbali wa shirika huko Afrika Mashariki na Kati, na bila shaka kwenye YouTube na vilevile katika tovuti yetu DW Kiswahili. Tunakupeleka hivi sasa huko nchini Afrika Kusini ambako kuna mvutano mkali kati ya polisi na wachimba mgodi haramu wanaolazimishwa kutoka kwenye mgodi wa dhahabu walikokwama. Polisi nchini humo ilitoa amri ya kuzuiwa kupelekwa msaada wa maji na chakula kwa wachimba migodi hao zaidi ya 1,000. Rais Cyril Ramaphosa leo alitoa mwito wa kutohatarishwa maisha ya watu kutokana na sakata hilo. Nimezungumza muda mfupi uliopita na mwandishi habari Nixon Katembo kutoka Johannesburg ili kufahamu nini hasa kinaendelea baada ya wachimba migodi takriban 12 kuokolewa hadi sasa.
Kinachoendelea ni shughuli za uokozi wa watu hawa baada ya kutokea mvutano kati ya wachimba migodi hao na serikali ya Afrika Kusini. Pindi pale alipojitokeza waziri katika ofisi ya rais Khumbudzo Ntshavheni kusema kwamba ni lazima watolewe, na polisi pia kuzima kupelekwa chakula na maji katika migodi hiyo.
Hawa ni wachimba migodi zaidi ya 1,000, Bwana Katembo, na kama unavyosema polisi wamezuia misaada ya chakula na maji ipelekwe kwenye waliko hawa wachimba migodi. Kwa nini? Pengine sababu ni ipi hasa ya polisi kuchukua hatua hii?
Kwanza walienda huko kinyume cha sheria za Afrika Kusini. Pili, baadhi yao ni wahamiaji haramu kutoka mataifa tofauti yanayoizunguka Afrika Kusini ikiwemo Lesotho, Zimbabwe na pia Msumbiji. Na tatu, polisi ilipoanza operesheni ya kuziba Kwenye migodi kiholela mwaka jana, wachimba migodi hao walikuwa wamejihami na silaha na walikabiliana na polisi kiasi kwamba polisi mmoja alipoteza maisha yake pamoja na mwanajeshi mmoja wa Afrika Kusini aliyehusika katika operesheni hii. Sasa serikali inachukulia kama majambazi sugu ambao wanatakikana wakabiliwe kwa nguvu salama.
Ndugu Katembo, imekwenda kwendaje mpaka hawa zaidi ya 1,000 wakaingia kwenye mgodi huo, wakati ni mgodi ambao umeshawekewa katazo la kufanyika shughuli za uchimbaji bila ya polisi kuchukua hatua? Wamefikia zaidi ya 1,000, ndio sasa hivi polisi wanakabiliana nao kuhakikisha wanatoka kwenye mgodi huo. Kwa nini imekuwa hivi?
Ni shughuli za uharamia, shughuli ambazo zimekuwa zikiendelea si kwa mgodi huu, lakini baadhi ya migodi hapa nchini Afrika Kusini na katika mikoa mbalimbali. Kwa vyombo vya usalama havikuchukulia maanani swala la uchimbaji madini haramu ambao lilikuwa likijitokeza kwa sasa kwa muda mrefu. Baada ya malalamishi kutoka kwa raia wa kawaida pamoja na serikali, pia vyombo vya usalama kukabiliana na wachimba migodi hao walioingia kwenye mgodi huu mahususi, ndio ikaamsha.
Na wamepata wapi silaha hao wachimba mgodi?
Hizi ni silaha haramu. Silaha haramu zinatoka kwanza kwa kuibia vituo vya polisi, pia kunyang'anywa kwa watu binafsi ambao wanamiliki silaha hizo, na silaha nyingine kama aina ya AK-47, Kalashnikov zinatoka sawa nchi jirani.
Hawa wachimba migodi waliomo humo ndani hawataki kutoka kwa hiari au hawawezi kutoka?
Wenyewe walikuwa wamesema wanataka kutoka kwa hiari. Kwanza sababu walikuwa wamefungiwa kupelekewa maji na chakula, lakini kabla ya hapo walikuwa hataki kutoka kwa hiari yao wenyewe.
Nixon Katembo huyo msikilizaji ni mwandishi wa habari kutoka huko Afrika Kusini kama alivyozungumza nasi hapo.